A woman in Machakos County is living with bones and parts of her skull stashed inside her stomach. This is in the aftermath of an incomplete medical operation that she reportedly underwent in India without the knowledge of her family. Murimi Mwangi has the details.
That the missing parts of her deformed head are safely stashed inside her stomach is a miracle, a medical miracle to be precise, but one which has sadly descended this family into a daily life of pain and agony.
Si unajua iko hapa, hii mifupa yote hii ya hapa na ya hapa iko kwa tumbo.
Rose Mbula was this striking, elegant young lady that until sometime last year when she called her family with some good news.
Aliniambia anataka kwenda, nimeitiwa kazi. Haya, wakati nikamuuliza na pia akaniambia nimelipiwa, nitaenda.
But those would only be short-lived good news until yet another mysterious phone call reached the family, a call that changed the life of this family for good.
Ndio nilipata ripoti, nikasikia mtoto wako ameumia. Ni msichana alipiga simu, sijui alituma kwa internet sijui. Sasa hiyo data zake ndio walitumiwa na hao wakaniambia alikuwa mnene. Wakati alikuja alikuwa na sura ingine, nikaona sio kama yeye. Rangi yake ilikuwa inapinduka, inaparara, inakaa kama alikuwa mahali iko sijui nini. Unaona hii nyumba imepigwa plasta hivi, alikuwa anakaa hivi.
Details of these medical reports still sound like Greek to this family, particularly the details that doctors who allegedly treated her in India found it prudent to preserve parts of her broken skull in her stomach.
Vile waliona the bones zimevunjika vunjika, walisema they had to remove, waziweke mahali as they treat the rest of the head.
And now the medical complication has cost Rose her memory, leaving the agonizing family with millions of unanswered questions.
Kile mi nataka ni usaidizi, nione kama amerudi kama kawaida, kwa sababu mi sina uwezo, nimefika mwisho ya uwezo yangu. Sasa nikasurrender, ndio naona tunakaa hapa. Sasa nikisema nitampeleka mahali, nitampeleka na nini?
For now, Rose is fully under the care of her family and only hopes for a miracle to get back on her feet again. Murimi Mwangi, KTN News, Nairobi.